Ushawahi kukutana na watu wanasema unaimba kama Alikiba?
Kabla hata sijakutana na Alikiba nishaambiwaga hivyo.
Ilikuwa inakufanya ufurahi au ulikuwa unaona wanazingua?
Ilikuwa
Baada ya wewe kukutana na Alikiba akasema?
Alikiba ana roho mbaya, Alikiba iko hivi, kwa maneno yalikuwa ananiambia ukikutana naye huyu baba atakwambia usiimbe kama wewe.
Umewahi kumwandikia Alikiba wimbo?
Hapana, hamna mtu asiochitiwa kwenye mahusiano. Hey my love, umenivua utoto kwa hayo mahaba.
Ukifanya kazi na msanii wa kike kibongo bongo utafanya na nani?
Nandy, ZUCHU, naweza nikafanya naye hivyo.
Koma feeling umemleta.
Yaani nimemleta mchiza UK.
Anaitwa nani? Mimi zamani nilikuwa najua United Kingdom. Bana bana, ni wapi kumbe?
Ukonga
Ukonga noma.
sana kama kawa, alhamdulillah.
Inakuwaje? Kama ma feeling huyo leo ana jambo lake bana.
Hili jambo ni la kwake kweli. Na watu tumefika hapa ndugu zake kwa ajili ya kumpa support kama anavyotusupport sisi kwenye mambo mengine.
Oh yeah.
Yes.
Tumekuita sana ujue. Hivi tumeita mara ngapi? Aji huyu.
Umeita si mara sita.
Vipi bana?
Nilikuwa nakula kiukweli. Alafu nimesema, nilikuwa nasema kwamba mko busy wewe.
Ungesema bana.
Sauti haitoki akiwa mbali, sauti yake haitoki.
Hatusikii. Au alikuwa na chakula mdomoni.
Sio mwana anavyoongea hivi. Kwa kawaida yake.
Ana mapozi fulani huyu. Kuna namna fulani anaongea taratibu. Bana hongera bana. Niliona kazi yako mpya ile.
Asante. Nataka niulize aiongera nini?
Mbona umetafuta sana hiyo hongera yani?
Mbona kama ina kitu
Yaani kwa kwa najiuliza hiyo hongera hiyo ya kitu gani?
Mbona kama hamna kitu ambacho unastahili hongera.
Maana asante sana.
Ya ngoma mpya ndugu yangu. Jamani. Sasa umeona hiyo unayoivutia hivi. Unashindwa kuelewa kwa sababu utupi back to back. Yaani ngoma yenyewe unasahau kama unastahili hongera.
Yaani katika hongera lazima umsikize pia mtu hongera anakupa hongera ya nini?
Mtu wa hongera.
Unawezekana kuna hongera nyingine unaweza ukafanya afu hata wala hujui. Si unaelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo unapiga hongera ungebaki hii hongera ya nini? Kwa hiyo ulivyoniambia ni hiyo, nashukuru sana.
Okay. Ile ngoma watu wanaona kama kuna namna unawanyima ladha.
Yeah.
Yaani kutoka ile ngoma ya mwisho kuja hii hapa ya sasa hivi, kuna namna unakaa kimya sana. What's wrong bro?
Ni kweli nakaa kimya sana tena.
Sasa shida ni nini?
Hamna shida.
Kwa sababu angalia, Mafeeling ana studio.
Ni yes.
Kule mna studio, una washikaji wa UK wana ma studio huko.
Kabisa.
Nini kinakufanya ukae kimya?
Mimi nampenda Mafeeling, ndugu yangu ana mafeeling yake kwenye ngoma. Kwa kuna muda alikuwa pale labda studio kwetu pale kuna ratiba nyingi, yes.
Session.
Kwa kama kahamia huku basi hakuna kinachoharibika
kula sound sana.
Hii itatusaidia kupata ngoma.
sana. Sababu hata usiku bwana naweza nikamfuata, bwana uko wapi? Niko studio nakuja. Lakini kule kulikuwa na ratiba, afu pia wasanii wengi wanaitumia pia ile studio. Yeah.
Okay. Huyu anasemaga anaringa sana wenyewe huko mitaani. Ona anavyoniangalia, namuona. Wanasemaga anaringa sana. Hebu niambie kwenye session huyu anazingua wapi? Mwambie mchane unamwogopa?
Wewe unavyomwona analinga. Ukitaka uishi kwa kuwafurahisha mashabiki utapotea.
Sio utapotea kweli. Mimi silingi bwana.
Utapotea.
Au ringi? Wewe naye unatafuta ugali wako.
Ama sasa mimi sio ugali.
Amini hivyo.
Si wakati tunachanana
Niambie kitu kinachokukera kwa mchizi wa UK mkiwa kwenye session.
kitu ambacho kinanikera. Ah, sijaona, lakini ukiweka session ana delay sana. Session saa 2
Hicho hicho kweli.
saa 3.
Kuchelewa.
Kuchelewa lakini hamna kingine.
Lakini hamna kingine. Kungekuwa na kingine ningeongea.
Hicho hata kama usingeongea ningejiongelea mwenyewe. Kweli.
Haya sasa ameanza drama huyu. Ameanza drama.
Asingeongea kia Mungu ningeongea mwenyewe.
Umeanza drama official bro.
Sio drama, ni kweli.
Ba mimi sijasikia kama unaringa, ila kama unaringa acha.
Kwenye swala la basi sawa, hata
Maana umeitikia ni kama ushawaisikia ya.
mimi ukija kwenye swala la kumuongelea mtu, unaweza kumuongelea mtu yote na kivyovyote vile. Hata mimi naweza kuzungumzia hapo sasa hivi dada anazingua sana. Lakini kwa tumeonana leo, si ndio? Yes. Kwa maana leo mimi naweza nikakujaji vyovyote ninavyojisikia. Ila usikujui pia unijui. Lakini kwa muonekano tu wa kawaida unaonekana uko sawa. Hiyo sasa nafsi yangu ikiwa safi, naweza nikasema dada mbona yuko poa. Lakini kama nafsi ikiwa mbaya, afu kama hatujakubaliana hata kwa muonekano bwana huyu yuko sawa, huwezi kunizungumzia vizuri.
Yeah, sure.
Yeah.
Kuna namna hapo Vanilla ilionekana kama anaenda sana kwa Kings. Yaani anatoa kazi mara kashirikishwa, mara anatoa ya kwake. Lakini wewe ndo kipindi ambacho mimi nasema ulikuwa kimya kidogo. Umeachia kazi alafu ukala kapose kidogo. Kuna namna wao ndo walitaka iwe hivyo kwa maana ya lebo kwamba aende Vanilla kwanza ndo uje wewe, au ulikuwa hauna cha kudeliver?
Hapana, ni kitu ambacho ninachoamini. Unajua wanasema muda wa Mungu ndo muda sahihi. Vanilla inawezekana ndo muda wake sasa. Mwache atambe.
Kwa sababu wewe ushatoka kule, umezunguka.
Yes. Kwa Vanilla ache tu atambe sasa.
Okay.
Avimbe anavyojisikia. Na muda huu ndo anabidi afanye vitu vingi sana. Na huwaga namwambiaga pia. Hivyo yani.
Kwa mimi nitakuja.
Yaani mbona kama unasema yani ajiandae, nikija mimi asiseme sikumwambia.
Hapana, hapana, sisi ni familia, eh. Anachokifanya mimi nakipenda. Na ndio maana naongea. Sio mnafiki. Niko pamoja naye na support sana kazi zake na mshauri pia. Na muda mwingine hata ananiambia pia, hata kama hana ushauri ananiambia hebu nishauri nifanyaje. Si unaelewa? Yaani unamlazimisha mtu aongee hata kitu basi. Yes, hivyo.
Ili muwe mna connect.
Ili tuwe sawa, yes. Yeah.
Alikiba alioa, mahusiano yake tulikuwa tunayajua na baadhi ya mengine tunayajua. Abdu Kiba same, Tommy Flavour wow.
Wow.
Tulikuwa tunaeti wow.
Wow kabisa.
Nataka tuzungumzie wow kabisa. Nataka tuzungumzie ya kwako bana. Mbona umekuwa kimya sana? Mahusiano ndugu yangu.
Hayo mahusiano yangu yenyewe ya muziki unaanza kuyaulizia hapa saizi uyaelewi. Je, mahusiano mengine utaelewa?
Ndio nataka nielewe basi, nimeshindwa huku.
Inshallah kama yakitokea, yakitaka kuyaweka hivyo kama watu wengine nitayaweka, kama haitotokea basi itakuwa hivyo.
Ukiwa una maana uko single.
Nikisema niko single inaweza kuwa niko sawa sababu humjui mtu wangu. Nikisema kuwa naye, ndo nazungumza, sio sasa nazungumza sasa hapa.
Yaani unaweza ukawa naye mimi simjui, it's okay.
Nikisema niko single, humjui mtu wangu na kweli sina. Nikisema naye pia humjui. Kwa hata wasi nisemaje sasa?
Na kweli unaye.
Mbona kwa single hujauliza?
Sasa si ulimaliza? Sasa huku nimeshangaa hujamalizia.
Ehe, basi kama niweza nikawa naye, niweza kawa yupo au anaweza kawa yupo.
Ushaanza drama. Kwa nini?
Sio drama.
Hizo ni drama. Sasa unanijibuje hivyo? Jibu si yupo au hayupo?
Yaani na yote majibu.
Upo afu haupo?
Nipo katikati, yes.
Kuna namna unaogopa kuexpose mahusiano kwenye mitandao?
Siogopi hata kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu kama nikiweka mahusiano yangu, huyo mtu maana kutakuwa ndo nimempenda na nimemchagua. Kwa hata nikimweka leo, ni yeye sasa. Hata nikimficha ndio yeye pia. Kwa hiyo siogopi.
Mashallah, maneno mazuri. Haya, niambie kama sasa hivi unataka udate na mwanamke ambaye pengine hivi ukiwa una date na mwanamke unazingatia brand pia, kwamba kuna namna fulani nikiwa na mwanamke wa hivi brand yangu inakuwa sawa sawa.
Sidhani, lakini naamini moyo wa mtu ndo unapenda sehemu ambapo unapotaka kupenda. Kwa hiyo maana kwa mtu ambaye ndo nitakuwa nimempenda mimi. Na maana kwa ukiweka hiyo brandi itakuwa hakuna mapenzi. Lazima ujiweke mwenyewe uwe real kabisa.
Alafu kuna wale wengine wanasaga, mi mweusi nikipata mwanamke mweupe itakuwa nzuri, au nikipata mwanamke mweusi itakuwa nzuri kama yeye mweupe, au nikipata mrefu mi mfupi itakuwa sawa.
Yeah.
Wewe una prefer vitu vya hivyo?
Hapana. Hivyo havipo kabisa kwenye akilini mwangu. Yeah.
Drama ni nyingi za K2GA, kiukweli sikuwahi kujua.
Kwa nini wewe unauliza maswali afu nakujibu mbona?
Yaani unanijibu kwa drama, yani unapangilia majibu kama hili nalikataa kabisa hili. Unanikwaza.
Hapana, hiki kitu nilichokiongea ni kiko sawa, nakwambia hakuna. Mimi mwanamke mweusi, mwanamke mweupe, awe tuna vitu ambavyo ninavyovipenda mimi. Sawa.
Kuna tukio uliwahi kupigwa la mahusiano mpaka ukasema, kuna mapenzi ndo yako hivi, mpaka kama mimi atanishinda.
Sana sana tabia. Yapo matukio mengi.
Ilikuwaje hiyo?
Kuchitiwa, hamna mtu asiochitiwa kwenye mahusiano. Yes. Hiyo ni kitu ambacho kinamuuma kila mtu. Hamna mtu ambaye amechitiwa afu anacheka. Nilichitiwa hamna.
Wewe umewahi kuchitiwa?
Kawaida.
Mara ngapi?
Sikumbuki mara ngapi.
Ila ni zaidi ya mara tatu.
Naweza kama mara moja, lakini hiyo mara moja yake ikawa ni too much, yes.
Imekuumiza. Hiyo ilikuwaje hiyo?
Kila ukikaa unahisi kama mara sita hivi. Ah, kawaida tu bana. Acha mambo yako bana.
Kawaida gani hiyo? K2GA niambie bana.
Kawaida tu. Masuala ya kuchitiwa ni kawaida ambao hakuna mtu asiochitiwa. Kuchitiwa ni kawaida, inatokea. Inawezekana ikawa hata kwa visingizio, lakini kitendo cha kuambiwa kwa mpenzi wako na mpenzi mwingine, wewe nafsi yako tayari unajua yes, hivyo.
Unasononeka bana. Hebu nipe mstari kidogo kwenye ngoma yako mpya.
Mstari.
Kidogo tu.
Nikuchorea.
Imba.
Ah, hapo sawa. Hey my love, umenivua utoto kwa hayo mahaba ninayopata kwako, wasituli nikikosa uwepo wako. I'm deep in love, I'm deep in love, lo, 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 lo. Yeba.
Okay, K2GA, umewahi kumwandikia Alikiba wimbo?
Hapana.
Mbona umeikataa vibaya?
Hapana, sijawahi kumwandikia.
Hujawahi?
Yeah.
Ushawahi kukutana na watu wanasema unaimba kama Alikiba?
Kabla hata sijakutana na Alikiba nishaambiwa hivyo.
Ilikuwa inakufanya ufurahi au ulikuwa unaona wanazingua?
Ilikuwa kuna maoni tofauti yanakuja. Kwa Alikiba iko hivi zamani, Alikiba iko hivi, Alikiba ana roho mbaya, Alikiba iko hivi. Kwa hiyo maneno yalikuwa yananiambia ukikutana naye huyu baba atakwambia usiimbe kama wewe.
Yes.
Baada ya wewe kukutana na Alikiba akasemaje?
Yeye akawa ananisifia mimi, ndio kitu ambacho nilikuwa nashangaa.
Ukifanya kazi na msanii wa kike kibongo bongo utafanya na nani?
Kibongo bongo wapo wengi, kuna Nandy.
Asa Nandy mtafanya wote K2GA, lakini
Tutafanya wote. Basi ZUCHU.
kwa nini unanifanyia hiyo? Kwani mimi nimesemaje?
Si ndio ZUCHU? Naweza nikafanya naye hivyo. Nafanya kina Yami, kina Sarafina, wote watu wanafanya vizuri ambao wanafanya vizuri, yes.
Umetumia punch kubwa sana kuniambia ZUCHU. Ulihisi
Nahisi nilivyotaja Nandy kama mtafanya naye wote, kwa hata nikatafuta ngapi ambao hawajafanya naye wote, ndio maana nikataja hiyo.
Kwani ulijua mimi nasema mtafanya naye wote?
Sijui sasa.
Si King amefanya naye sana, ndio maana yangu ilikuwa.
Ndio na mimi nikafikiria sasa haraka haraka, katika kufikiria nikapata hilo jibu haraka. Hapo hapo inabidi nilitoe. So unajua
K2GA, kwani ukipeleka proposal ya kufanya kazi na ZUCHU kwa kule kwenu itakuwa approved kwa sababu kibiashara mabosi zenu hawako sawa?
hapana, hiyo kama unavyosema ni kibiashara, si tutaenda kibiashara. Yeah.
So ushafikiria kwenda ku approach hiyo
Wewe si umenipa hapa nitafanya na nani, ndio nishafikiria, ndio nimefikiria hapa sasa hivi.
K2GA kweli wanavyosemaga huyu.
Kwa nini?
Ana maringo mengi. Mimi nawaambia K2GA, anything ambacho unataka mashabiki zako wajue, then mimi nikuache ukaenjoy.
Hapana, yes. Ni kuwa na subira na kumuomba tu Mungu. Wao wenyewe binafsi na mimi pia nitamuomba Mungu kufanya kazi nzuri kwa kuwafurahisha. Yes.
Thank you.